Solidarity forever. Solidarity forever.
Kama wako sahihi, wanaogopa nini? Kama wako sahihi, uoga wa nini kama wako sahihi?
Leo ni siku ya maombolezo makubwa kwa taifa letu. Ni siku ya maombolezo, siku ambayo tunatafakari kwa kina katika historia ya taifa letu, siku ambayo tunaona demokrasia na viashiria vyote vya kuizika vikitawala ndani ya utawala wa serikali ya awamu ya tano. Tumetafakari kwa kina vitendo vinavyoendelea. Tumekaa karibu bunge lote la bajeti hapa bila kuwa na mwafaka. Tunajua mamlaka yanatoka kwa umma, lakini tumeshuhudia serikali hii ya awamu ya tano ikiondoka uhalali wake wa kuongozwa kiraia na badala yake inakuwa ni police state, dola linaloongozwa na polisi kuanzia ndani ya bunge, nje ya bunge, mahakamani, kila kona polisi polisi. Tumeshuhudia tabia za kidikteta zikitawala ndani ya nchi yetu. Tumesoma vizuri kamusi sanifu. Dikteta ni mtu yule ambaye ana tabia ambayo kila analolisema anataka litekelezwe bila kupingwa na mtu yoyote, na tunaonyeshwa bila kuwa na fikra tofauti, mitazamo tofauti, tukakusanya mawazo yetu pamoja, taifa haliwezi likasonga mbele. Kwa hivyo sisi ndani ya upinzani, haki ya vyama vingi vya siasa, haki ya kuwa na fikra tofauti na wengine ni haki yetu ya kuzaliwa, ni haki yetu ya kikatiba. Hatuhitaji tuombe haki hii kwa mtu yoyote yule, lakini tunawahakikishia Watanzania hatutakubali kizazi hiki, hatua ambayo tumeshafikia mpaka sasa, tuone tunaporwa haki zetu. Tutaomboleza, tunaomba Watanzania wote waomboleze, tunaomba tushirikiane na Watanzania wote wenye kutakia taifa hili mema, wazalendo wote wa taifa hili. Tunakataa kwa nguvu zetu zote. Watapambana sisi ndani, watapambana sisi nje. Tunasema ndugu Magufuli, mambo anayoyafanya ya kuwa na utawala tu wa kiimla wa fikra zake, kauli yake aliyoitoa juzi Jumamosi, tunashuhudia watu wanauawa kila kona leo hii. Mpaka jana inaonekana takwimu watu wameshauawa zaidi ya 15. Damu ya Watanzania inayomwagika leo hii, dhambi ya kumwaga damu ya Watanzania, dhambi ya kumwaga damu zisizo kwa mikono inayomwaga damu za watu ambazo hazina hatia, laana yake italitafuna taifa la Tanzania. Na hii ni dhahiri, mpasuko ni mkubwa ndani ya taifa la Tanzania. Hali ni mbaya sana kisiasa, hali ni mbaya vile vile kiuchumi, wa Tanzania wataumia sana. Hali ni mbaya pia wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine tunaomboleza, wengine tunalia, wengine tunatafakari kwa kina. Katu katu hatutakubali, tutaendeleza mapambano haya, na tunamtakia mnadhimu wetu wa upinzani bungeni Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye amelala mahabusu, hayuko peke yake, waje watukamate sote watupeleke mahabusu. Mapambano ni mbele kwa mbele, haturudi nyuma. Zaidi ya miaka 25 tuliwahi kusema Watanzania kutawaliwa tena kama kondoo, sasa basi. Tanzania nawaambia sio mali ya Magufuli, ni ya Watanzania wote.